Ndugu zangu, mmeniuliza nitoe maoni yangu kuelezea msiba huu mkubwa kwenye taifa letu wa aliyekuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu na wenye ulemavu, Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi. Tumepokea sote kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mzee wetu ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Isimani na mimi ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini katika mkoa wa Iringa. Mzee huyu alikuwa na mengi ya kujifunza kwake. Alikuwa ni mtu ambaye ametumikia serikali karibu zote. Kila kiongozi kwa maana ya rais, ukianzia serikali ya awamu ya pili ambapo yeye ndo alikuwa kijana alipokuwa madarakani, alimwamini. Alifanya naye kazi mpaka mauti yanamfika. Alikuwa ndiye waziri kama waziri kiranja anayemsaidia waziri mkuu kuratibu wabunge na kuratibu serikali bungeni na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli tumepata pigo kubwa kuondokewa na mtu mwenye uzoefu, mtu mwenye weledi, mtu ambaye alikuwa kimsingi kipenzi cha Wanairinga, kipenzi cha Wanaisimani, kipenzi cha Watanzania na wana CCM kwa ujumla. Kifo chake kimetusikitisha na kutusononesha. Mengi ametuachia ambayo ya kujifunza. La kwanza alituachia mzee Lukuvi ni kuchapa kazi bila kuchoka. Hata jana wakati hali yake pengine inaanza kubadilika, mzee Lukuvi alikuwa kazini. Sisi juzi wabunge wote wa mkoa wa Iringa tulikuwa na kikao, tumekuwa naye pamoja, tumezungumza naye, tumeenda kwenye kamati ya TAMISEMI, tumewasilisha pamoja na amezungumza, kisha akaondoka akatuacha. Unaweza kuona jinsi alivyokuwa ni mtu ambaye pengine alikuwa ana dalili za kuumwa, lakini bado hakuchoka, aliendelea kutumikia taifa lake mpaka mauti alipomfika. Kwa funzo la kwanza ambalo tulipata kama vijana ni kuipenda nchi yako, kuitumikia kwa moyo wako wote. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza kwa mzee Lukuvi ni uaminifu kwa serikali yake. Alikuwa ni mwaminifu na mtiifu kwa mamlaka iliyomteua. Alikuwa ni mtu mwenye shukrani anayeweza kusimama na kutetea serikali yake kwa hoja. Wakati mwingine tunakuaga na watu wa aina nyingi katika maeneo mbalimbali. Wakizidiwa na hoja wako tayari hata kugeuka kwa mamlaka pengine ambazo zimewapa hiyo heshima. Sio Lukuvi. Lukuvi alisimama na rais wake, alisimama na chama chake, alikipigania, alikitetea. Na kama kuna hoja za kufanyia kazi alizichukua kwa unyenyekevu mkubwa ili kuzifanyia kazi. Hilo ni jambo ambalo kimsingi tumejifunza. Lakini pia ndugu zanguni, jambo lingine ambalo tunajifunza kwa Mheshimiwa Lukuvi ni namna alivyotuunganisha wabunge wa mkoa wa Iringa. Sisi kama mzee wetu jabali la siasa tutamkumbuka daima. Chama cha Mapinduzi kitamkumbuka daima. Amekuwa kiongozi kuanzia kwenye umoja wa vijana mpaka kamati kuu ya CCM. Hiyo sio jambo jepesi. Amekuwa DC, waziri miaka yote hiyo, DC, RC na waziri miaka yote hiyo. Kwa hiyo kuona alisheheni kila mahali. Alikuwa ni mtu ambaye ana weledi, anafahamu vitu. Wabunge vijana wengi tumejifunza kwa mzee Lukuvi. Na kwa kweli Mungu amemuondoa kipindi ambacho alikuwa anahitajika kuendelea kuchota hekima, busara ili kuendelea kuandaa kizazi kinachofuatia. Mungu amrehemu na kwa kweli huko aliko ampumzishe kwa amani.